Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel popote ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Karibu nikusogezee dondoo mbalimbali kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Na moja kwa moja taarifa nilionayo hapa ni kuhusiana na wawili wakamatwa kwa kuvunja vioo vya treni ya mwendokasi kwa mawe. Jeshi la polisi limewakamata na kuwahoji watuhumiwa wawili ambao ni Erasto Michael Richard mwenye umri wa miaka 16 na Hassan Ezekiel Ndahani mwenye umri wa miaka 12, wote wakazi wa kijiji cha Manase wilayani Chamwino jijini Dodoma kwa kosa la kuharibu kwa kuvunja vioo viwili vya treni ya mwendokasi SGR kwa kutumia mawe. Inadaiwa kuwa chanzo cha watuhumiwa hao kufanya uhalifu huo ni baada ya kuona treni ikipita wakarusha mawe kwa pamoja ili kuona kama mawe yaliyorushwa yataweza kushindana na mwendo wa treni hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Hey Misime, tukio hilo lilitokea Novemba 22 mwaka 2024 majira ya mchana katika kijiji cha Manase wilaya Chamwino jijini Dodoma, wakati treni ya mwendokasi inapita ikitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Aidha, jeshi la polisi limetoa wito kwa wananchi wanaoishi maeneo ambayo treni ya kisasa inapita kuendelea kupeana elimu juu ya umuhimu wa kulinda miundombinu ya treni hiyo. Bana, hii ni moja ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii kutoka kule mkoani Dodoma, ambapo vijana wawili ambao sasa hivi tayari wameshikiliwa na jeshi la polisi ambao wanakabiliwa na mashtaka ya kurusha mawe wakati treni ya mwendokasi ikiwa inapita maeneo ya Manase huko Chamwino mkoani Kigoma, ambapo kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo zinazungumza kwamba baada ya watuhumiwa wao kuweza kuhojiwa na jeshi la polisi, so walibaini kwamba sababu ambayo ilipelekea wao kuweza kurusha mawe ni kutaka kupima kama spidi ama kasi ya treni ya mwendokasi itaweza kushindana na mawe ambayo yalikuwa akiyarusha. So hili ni moja jambo ambalo liliweza kuwafanya vijana wao hapo ambaye ni ambao majina yao yameshaorozeshwa hapa kuweza kuchukua hatua hiyo hapa, ambapo ni Erasto Michael Richard ambaye huyu ana umri wa miaka 16, lakini pia na Hassan Ezekiel Ndahani huyu naye akiwa na umri wa miaka 12, ambao wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka hayo hapo ya kusababisha uharibifu kupitia treni ya mwendokasi ambayo ilikuwa ikitoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Dodoma katika zile safari zake ambazo zimekuwa zikifanyika siku hadi siku. Lakini pia jeshi la polisi limetoa wito kwa wakuu mbalimbali ambao treni hili hapa linapita kupitia maeneo mbalimbali kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na jinsi gani wanapaswa kulinda rasilimali za taifa ikiwemo hii treni ya mwendokasi ambapo tayari uharibifu umeshafanyika huko mkoani Dodoma, ikiwemo kuvunjwa kwa vioo kutokana na vijana wao hapo kuweza kufanya tukio hilo hapo. Bamnet Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel ili tukuhabarishe kuhusiana na yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii.